Niko mwishoni kabisa kwenye maongezi yangu, mazungumzo yangu, interview na viongozi watumishi wa Mungu kutokea section hii ya Kitonga. Kumbuka kwamba Baba Mwangalizi ametuambia section hii ni mpya kabisa, lakini mambo yanayotokea huku ni mambo ya kutisha, mambo makubwa, mambo ya kushangaza. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kamati ya mwangalizi na viongozi wake wamejipanga sawa sawa kuleta uamsho mkubwa kwenye section hii. Na ukumbuke kwamba baba yetu askofu ametuambia miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana nguvu zake. Na huku Kitonga wenyewe wamekazana haswa kumtaka Mungu na nguvu zake. Niko na mtumishi wa Mungu mwingine nizungumze naye mawili matatu. Kamanda, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako wewe ni nani?
Kwa majina yangu mimi ni mchungaji Niko Nzunye Mwangasame.
Mwangasame.
Ndio.
Mwangasame, una cheo gani wewe kwenye idara ya watoto?
Kwenye idara hii ya watoto section ya Kitonga mimi ni katibu.
Wewe ni katibu.
Yeah.
Wow. Naongea na katibu wa idara ya watoto section ya Kitonga. Katibu.
Naam.
Kwanza hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni mno kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Asante
Tarehe 28 nimeambiwa kuna jambo kubwa la kwenda kutokea hapa. Wewe kama katibu, hebu tueleze kidogo nini kinakwenda kufanyika?
Ya tarehe 28 section yetu ya Kitonga tuna tamasha kubwa lililoandaliwa na idara ya watoto. Kwa hiyo yako mambo makubwa ambayo tunadhani Mungu atakwenda kuyatenda. Ya.
Wow, hongereni sana. Nyie kama watoto mnapoangalia umisheni, mnauangalia kwa jicho gani?
Okay. Ya kwanza, umisheni unatakiwa kufikiwa kwa sababu ni kweli wale watu wanahitaji injili. Lakini ili wafikiwe lazima sisi kama idara ya watoto tumeguswa kwa jambo hili kwamba kiundani tupigane ili tuwafikie wale watu.
Ndio.
Tuwafikishie injili ili na wao wakombolewe. Ya.
Wow. Hongereni sana.
Asante sana.
Kuna jambo lingine la watoto yatima. Mekaje?
Ya, ni kweli jambo hili la watoto yatima, kwa kweli watoto wa yatima tunajua hali zao, wakati mwingine wanaishi kwenye mazingira ambayo aisee ni magumu sana. Kwa kama idara yetu ya watoto pia ikaliona hili kwamba ni jambo jema kuwakumbuka, kufanya msaada mbalimbali, tuwapatie hata and then chakula, mahitaji mbalimbali, wanahitaji hata nguo, mavazi, wanahitaji ya mafuta hata ya kupaka. Kwa section yetu idara hii ya watoto imeliona hilo kwamba ni jambo jema tukilifanya kwa watoto yatima. Okay.
Barikiwe sana. Mimi nashukuru sana.
Amina sana.
Hebu waambie watu kwamba Jumamosi utakuwepo.
Ya, kwa kweli Jumamosi nitakuwepo. Nitakuwepo na wakaribisha watu wote. Karibuni sana sana sana.